Boda na bajaji kwa ajili ya kuja kuwapa elimu juu ya suala zima la utumiaji wa barabara, pia na kuwapa maudhui mazima ya lengo la kusafirisha abiria. Hii inatokana na kuongezeka kwa ajali nyingi katika vyombo hivi na pia kuwaonesha kwamba wao ni watu ambao katika jamii wana umuhimu mkubwa. Kwa hiyo wanapaswa kuona kwamba tunaenda nao pamoja. Kama sisi Moharash Restaurant, moja kati ya jukumu letu ni kutoa elimu juu ya vyombo vyote vile au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo leo tumetumia fursa hii kuwaainisha hawa, kuwapa elimu pia na kuwaondoa katika yale mawazo ambayo pengine walikuwa nayo kama serikali wao haikuka pamoja nao, lakini wanapata sapoti kubwa kupitia serikali. Lakini pia kwa sababu sisi Moharash Restaurant ni wafanya biashara wa hoteli kwa ajili ya kupata huduma ya chakula, na wao bodaboda pia ni wadau wa wasafirishaji wa abiria, tukatumia kipengele hicho kwa ajili ya kupata fursa ya kuleta wageni katika hoteli yetu, pia na kuielewa kwamba hii hoteli ya Moharash Restaurant ni hoteli ambayo ina uwezo wa kuchukua watu wa aina zote zile, sio viongozi wakuu wa serikali tu, hata abiria wa kawaida au raia wa kawaida wanapaswa kuingia katika hoteli yetu na kupata huduma bora ya chakula.
Kushukuru uongozi wa Moharash Restaurant iliyopo Chake Chake Pemba ikiongozwa na Bwana Mohamed ambaye ni Moharash mwenyewe kwa mwaliko ambao akatupatia sisi na vijana wangu wa bajaji na bodaboda kupitia jumuiya hii ya Pespoa. Kiukweli tumefarijika sana kwa sababu hoteli zipo, lakini Moharash yeye ameona kwamba bajaji na bodaboda ni watu ambao wa kuwathamini, ni watu wa kuwaheshimisha. Kwa hiyo hakutuweka nyuma. Kwa hiyo katualika, na mwaliko huu niseme kwamba ni wa kiaina yake. Sisi kama jumuiya hatujawahi kupata fursa kama hii. Niseme kwamba this is opportunity kubwa sana, na tunamshukuru kwamba sana kwa sababu vijana wangu wamekula, wameenjoy, wamepata elimu. Kiukweli niseme kwamba Moharash katukusudia kutukomboa, katukusudia kutukuza vipaji vyetu, kwa sababu kiukweli bajaji na bodaboda ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea dua kwamba hoteli yake hii iwe ni hoteli ya mfano kwa Pemba, Unguja na Tanzania nzima. Kwa sababu
Kwa kweli tumefurahi sana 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 kama bajaji. Bajaji kama bajaji tumefurahi na tumelipokea na tunakushukuru sana. Swali kama la watalii, wazungu, Waswahili, usijali, hatukuvunji moyo, tunakupa moyo mkubwa. Wazungu watakuja, Waswahili watakuja na watalii mbalimbali watafika katika hoteli hii ya Moharash. Nakushukuru.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa hafla tuliyofanyiwa na Moharash Hotel. Imetupa faraja sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tunahitaji sana. Sisi safari zetu tukitoka asubuhi mpaka jioni hatujafika nyumbani, lakini baada ya kutuwekea huduma hii karibu, tunashukuru sana sana sana. Kwa kweli ni hoteli ambayo ina mvuto wa aina yake kiukweli, na mazingira mazuri, na tuwaomba wenzetu waje katika kupata huduma safi sana, kwa sababu na sisi vile vile naomba bodaboda wengine wote walete wageni tofauti tofauti ambao tayari tunawabeba sehemu tofauti tofauti. Kiukweli.
Tunamshukuru ofisi yetu iliyoko mjini Moharash kwa kutupa mwaliko leo vijana bodaboda na bajaji. Tumesikiliza wito wake kwa ajili ya kuitangaza ofisi yake na tumepata chakula kizuri tu, alhamdulillah, chakula kilikuwa kizuri. Namshukuru Mungu kiukweli.